Ni MKWAKWANI mkoani Tanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, na hii ni hali ilivyo asubuhi ya hii leo, na kama unavyotazama mashabiki wa Dar es Salaam Young African wameshaweza kuwasili katika viunga hivi ama katika uwanja huu wa MKWAKWANI katika mkoa wa Tanga, lakini kadhalika na mashabiki wa Azam FC wana lambalamba nao pia hawako nyuma kiukweli, wapo hapa kwa ajili ya kusubiri fainali majira ya saa 9:30 hapa katika uwanja wa MKWAKWANI. Kijiografia ni watu ni wengi kweli kweli, bado watu wakiwa wanaingia hapa na wengine wakiwa na nyuso zikiwa zimejaa na furaha. Majezi majukwaa ya kuuzia jezi ndo kama hayo unavyotazama hapo, watu wakiwa wameshafungwa haya majukwaa, wakiwa sasa wako tayari kwa lengo la kuuza jezi kwa namna moja ama nyingine. Lakini tu unavyotazama tu mazingira ya hapa mkoani Tanga ni watu wako timamu kabisa, watu wapo tayari kwenda kuishuhudia fainali ya kombe la shirikisho ama kombe la Azam Sports Federation. Lakini pia shughuli za watu za hapa na pale bado nao pia zikiwa zinaendelea hapa katika uwanja huu wa MKWAKWANI, na hii ndiyo nje ya uwanja wa MKWAKWANI hapa katika mkoa wa Tanga. Nilikwambia mara ya kwanza watu ni wengi wameweza kujitokeza hapa na magari yakiwa yamebeba mashabiki kutoka mikoa mbalimbali, mikoa ya Dodoma, mikoa ya Dar es Salaam, mikoa karibu na hapa Tanga, mkoa wa Morogoro, nao pia wakiweza kufika hapa katika uwanja huu wa MKWAKWANI. Tofauti na mazingira ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini hii ni Mtanga. Wanasema unakuja leo na unaondoka leo leo, mkoa uliojawa na mahaba kwelikweli. Hapa ndipo chimbuko la naibu waziri wa sanaa na utamaduni na michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA, ambaye yeye ameweza kuzaliwa hapa na pia ni mbunge wa jimbo la Muheza. Tuko hapa, lengo ni kukusanyia matukio yote yakiwa yanatokea hapa kwa namna moja ama nyingine, watu wakiwa ndo kwanza wanakuja hapa kuangalia nini kinachoendelea kwa majira haya ya asubuhi. Lakini mpaka hivi sasa ni saa 1 dakika 19, watu wakiwa wanajisogeza sogeza taratibu kabisa kuja kuishuhudia fainali ya kombe la Azam Sports Federation ambao Yanga wataingia dimbani kucheza na Azam wana lamba lamba. Yanga ukumbuke ndio mabingwa watetezi katika kombe hili. Msimu uliopita wao waliweza kulichukua hili taji na wanasema kwamba wao lazima hili kombe wanalihitaji kwa namna moja ama nyingine, hawawezi wakalipoteza kwa msimu huu. Lakini pia mashabiki wa Azam na Azam pia kiujumla, wao wanasema kwamba wapo kwa ajili ya kwenda kuifuta historia ya kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni MKWAKWANI mkoani Tanga, ni fainali ya Azam Sports Federation, na hapa na kusogezea tu habari ambazo zinazotokea hapa kwa namna moja ama nyingine. Afisa habari na mawasiliano club ya Azam Sports hapa namzungumzia Hashim Ibwe pamoja na Zaka Zakazi, yeye akisema kwamba wao wana viungo bora, wao wana wachezaji waliokuwa bora zaidi, na wamesema kwamba mashabiki na wapenzi wa Azam waje kwa wingi ili mwisho wa siku kuja kuitazama kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni MKWAKWANI mkoani Tanga, ni fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Niko na shabiki hapa, ndugu, habari za wakati huu?
Salama salama kabisa ndugu mwandishi.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Lenanyo Yanga kutoka VIPB pale makao makuu.
Wewe unatoka mkoa gani?
Mimi natokea Dar es Salaam, tumesafiri kuanzia jana majira ya saa 10 tumetoka kule pita pita tukafika hapa saa 8 usiku tukalala hapa na leo mapema tuko hapa kuhakikisha tunamuua Azam mapema sana.
Fainali hii ya wewe kufika hapa mkoani Tanga ni fainali ya ngapi? Ama ulishawahi kufika Tanga mara ngapi?
Tanga hii ni mechi yangu ya pili. Ni ya kwanza nilikuja kuangalia Yanga na Coast, na hii ni mechi ya pili ya fainali, lakini ya kwanza ilikuwa ya ligi. Ila nina furaha kubwa kuja kushuhudia fainali hapa Tanga pamoja na Azam wapinzani wetu ambao tunatokea mkoa wa Dar es Salaam kule. Lakini naweza kusema tunashinda.
Mbona mnasema kwamba mnashinda kirahisi rahisi hivyo, lakini hata Azam nao pia wamejipanga na wamejidhatiti na wanasema kwamba hili kombe wanalihitaji kwa namna moja ama nyingine. Unadhani mechi ya leo itakuwa rahisi kwa upande hivyo ambavyo wewe unavyofikiria?
Sisi siku zote hamnaga mechi rahisi kwetu. Kila mechi ni fainali. Kila mechi ni fainali. Kwa hiyo sisi tunaamini hii pia ni fainali na tutapambana, tunaondoka na ushindi ili kumkomoa yule Faisal pamoja na wasemaji wao wanaoongeaongea shombo, tukate ngebe zote.
Kukosekana kuto kuwepo kwa wachezaji wawili ambao wanaokipiga kwenye kikosi cha Yanga, Stephane Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele Terminator, huenda ikawa inaleta ugumu labda kuweza kuwa mechi ya leo kuwa ngumu kwa sababu ya watu hao wawili wote kuto kuwepo katika kikosi cha hii leo.
Naweza kusema haina madhara sana kutokana na kila mchezaji pale Yanga na umuhimu na kila mchezaji anajitahidi. Kwa hiyo hata tukimpanga Clement Mzize watakufa tu. Yaani hata tukimpanga Ngushi watakufa tu kwa sababu wale ni wateja wetu kila siku. Kwa hiyo sisi kila mchezaji tunamwamini, hata Dennis Nkane yoyote anayepangwa ana perform na tunashinda.
Timu na kikosi kipana.
Timu na kikosi
kipana ambacho kimejitosheleza.
Upana wenu labda unachagizwa na eneo gani labda? Maana tumeona michezo kadhaa ya mchezo wa Mbeya City, mchezo wa Tanzania Prison, mchezo wa Mbeya City waliingia Nabi nani Cedric Kaze aliingiza kikosi ambacho kikosi naweza nikasema sio kile.
Tukiwa kwenye ligi, tukiwa kwenye international tunakuwa na formation tofauti. Kumwangalia Profesa Nabi na kocha mwingine yule. Kwa sisi kama Yanga tuna imani kabisa kwamba mechi ya leo ushindi unarudi nyumbani, tunarudi nao Dar es Salaam. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja na VIPB. Mimi ndo last born wao VIPB, Frank anaelewa. Ushindi tunarudi nao, kombe tunarudi nalo nyumbani FA. Vile vile Muza Ice Cream tunajua ana kikosi kizuri, kimwangalia Prince Dube ametusumbua sana. Lakini hatutishiki na chochote kile. Sisi tumeshajipanga, tumekuja kusupport timu yetu. Lai here tuko hapa Tanga, uwanja sijui uwanja gani unaitwa, nimesahau jina, MKWAKWANI yes. Tupo MKWAKWANI hapa kwa ajili ya kusupport timu yetu na mambo mengine yaendelee.
Unadhani wewe kwa jicho lako la tatu ama macho yako yote mawili, unadhani mchezo huu wa leo unaenda kuamuliwa katika eneo gani labda kwa wewe utashi wako jinsi unavyouelewa huu mchezo wa leo?
Kwa mchezo wa leo nikiangalia sana sana leo itatusumbua sana mbele. Ukiangalia ukosefu wa Aziz Ki au Fiston Mayele ni pengo kubwa sana, japo wameenda kuitumikia nchi, lakini kwa sisi kama Yanga tusiseme uongo, kiufupi imeleta impact ambayo sio nzuri sana. Ukiangalia tushazoea kwa chemistry yake, mfano kama Fiston Mayele ni mfungaji bora, wote tunajua. Aziz Ki ni mchezaji bora, yani Aziz Ki mimi huwaga namfananisha na mchezaji wa Barcelona anaitwa Lewandowski. Ya, kwa mimi nafikiri kabisa leo tuna kazi kubwa sana ya kufanya Yanga. Na kama kocha naamini kikosi chetu sisi, kwa sababu tuna wachezaji wengi wanaweza, wanajituma, naamini tutafanikiwa inshallah, matokeo tutapata.
Mtafanikiwa na matokeo mtayapata. Unauona mchezo utakuwa wa magoli mangapi nyie kupata ushindi hii leo?
Azam sio watoto sana. Kwa hesabu za haraka haraka mimi nafikiri leo tunaweza tukashinda 2-1 kwa sababu naamini kabisa Azam na wenyewe ni wanaume wanacheza, japo ni wauza ice cream, lakini naamini wana kikosi.
Kwangu mimi mechi inaisha 1-0 na goli atafunga Kennedy Musonda kwa ninavyoamini mimi, kwa utabiri kwangu mimi.
Sawa. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, habari za wakati huu?
Nzuri, habari ya leo?
Mimi namshukuru Mungu. Wewe ni mkazi wa wapi labda?
Hedaru hiyo.
Darwe.
Hedaru Moshi.